Kwa hiyo nataka tupande mbegu kwenye ulimwengu wa roho kuombea watu. Mimi ni nabii na najua wakati tulionao, na kwa bahati nzuri mimi peke yangu kwa sasa, sijui mwingine, ndo nimepewa ujumbe wa wakati wa kulinda kanisa Tanzania nzima. Amen. Amen. Kwa hiyo mimi nakushangaa wakati mwingine ukinitazama hapa kama rafiki yako, kama kijana, wakati mimi najua it is only me, ni mimi peke yangu. Najua kuna watu wanatufuatilia mtandaoni, nataka na wenyewe wafahamu. Tanzania hii aliyepewa ujumbe wa wakati wa kuliandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa Kristo Yesu ni mtu huyu, sijui mwingine, mimi namjua huyu, anaitwa Nabii Dennis, ndio mimi hapa. Kwa hiyo unapokuwa unanisikiliza ujue kabisa unasikiliza ujumbe wa wakati kutoka kwa mtu sahihi, na ndiye ambaye Mungu amemwamini kwa vizazi kwamba wewe peleka ujumbe huu duniani kwa ajili ya kanisa langu. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo mimi najua ninachokifanya, wala sina wasiwasi, sina pressure kabisa. Dunia hii tulionayo, kila nchi kuna mtu Mungu anamuinuaga kwenye kila taifa kwa ajili ya taifa fulani. Mimi wakati huu kwenye kizazi hiki tulicho nacho, ninao ujumbe mahususi wa kuliandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa nani? Wa Kristo. Mambo ya baraka, kutafuta pesa, baba katafute mwenyewe. Katafute mwenyewe. Mambo ya ndoa, katafute. Oga, vaa, piga perfume vizuri, pendeza, suka, kawanja kwa mbali, pitisha. Amen. Tembea vizuri, usitembee kama unafukuzwa. Tembea vizuri, jamaa atatokea tu. Lakini mambo ya kusema nikwambie naiona ndoa yako inakuja, pokea ndoa yako, never, sio mimi. Wewe ujumbe sijapewa. Nimepewa ujumbe huu. Yesu anarudi, tubu dhambi zako, andaa njia zako vizuri. Huo ndio ujumbe nilionao. Na kizuri zaidi kwenye huu ujumbe ambao Mungu amenipa wakati, hajanipa kavukavu, sema kavukavu. Amenipa na ofa. Unaelewa maana ofa ni nini? Watakaoamini huu ujumbe maisha yao hatakuwa ya kawaida. Kwa hiyo sio tu kwamba namwandalia Yesu kanisa, no, namwandalia Yesu kanisa, lakini kabla hajarudi kuna mashows yatafanyika, kuna matukio yatafanyika. Haihitaji mimi na Binesi niwepo. Yeyote aliyeuamini ujumbe niliohubiri, message niliyoileta, atakuwa msaada kwenye familia yake, atakuwa msaada kwenye ndoa yake, atakuwa msaada kazini kwake, mahali popote alipo. Amen. Amen. Na ndio maana na uwezo wa kusema hivi, Baba, katika jina la Yesu, wiki hii hakutakuwa na tukio lolote la kitaifa la ajali, wala kifo cha kitaifa, wala janga la kitaifa. Mmesikia habari yote mbaya mpaka sasa? Mmesikia msiba wowote? Mmesikia gari lote imeanguka ikaua? Nani alifunga? Sema Nabii Dennis.
Nabii Dennis.
Na ndio huyo hapa sasa. Na ndio huyo hapa sasa.
Ehe.
Na ndio huyo hapa sasa.
Amen.
Na ndiye aliyesimama akasema, naona majanga mbele, tuiombee Tanzania. Ukasikia mavitu mfululizo yakaja mengi. Mungu anajua anao watu duniani, na hao watu ni pamoja na wewe. Lakini pia Mungu anajua unayo vita wewe, mtu wake anajua unayo vita. Kwa anajua akupe mtu wa namna gani ili hiyo vita uishinde. Mimi sitakutia moyo tu, hapana. Mimi nitakutengeneza uwe jabali. Sema jabali.
Bye.
Sema jabali.
Bye.
Kwamba hata kama unapita katikati ya moto, hautaiacha imani. Hautaiacha imani.
Amen.
Hautaiacha imani.
Amen.
Hautaiacha imani.
Amen.
Hata kama umeomba vitu havijaenda sawa, hautaiacha imani.
Amen.
Hata kama unaumwa mgongo haujakaa sawa, hautaiacha imani.
Amen. Amen.